Mama muhisani, mama mwenye huruma, mama mwenye imani, na nyingi juhudi kujenga yetu dini. Mama muhisani, mama muhisani, mama mwenye huruma, mama mwenye imani, na nyingi juhudi kujenga yetu dini. Umejitolea, umejitolea, nguzo muhimu kwa upande wa dini na kuhakikisha mambo hayendi kombo, hususan kwetu Pemba. Umejitolea, umejitolea kama nguzo muhimu kwa upande wa dini na kuhakikisha mambo hayendi kombo, hususan kwetu Pemba. Tunaukumbuka, tunaukumbuka sadaka uliyotoa hakika mkubwa, tuna shukurani pia dua njema tunakuombea. Tunaukumbuka, tunaukumbuka msaada uliotoa hakika mkubwa, tuna shukurani pia dua njema tunakuombea. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye rehema, mwezi wenye na neema, nyingi baraka unatusaidia. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye rehema, mwezi wenye na neema, nyingi baraka unatusaidia. Tunafurahia na twaomba udumu, tunafurahia na twaomba udumu. Mwezi wa Ramadhani unatusaidia kwa msaada wa tende, pia maharagwe ya kufuturia. Tunafurahia, twaomba udumu, tunafurahia na twaomba udumu. Mwezi wa Ramadhani unatusaidia.
Shukran, shukran.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Haya, kuna shairi la mwisho la kuhimiza tusome dini. Shairi la mwisho la kuhimiza tusome dini. Wale vijana wanaimba shairi hapa wana tatu. Shairi ya nisome dini tuimba sote na wale walio hapa sawa. Shairi la mwisho. Raudha nimewasahau, amenikumbusha, amepita pita hapa.
Njoni mbele kidogo.
Tuende mbele. Naimba pamoja na nyote sawa.
Haya. Mimi nitaichukua YouTube.
Haya, bado
Nitampelekea ile kata. Kweli kweli.
Bismillah inaanza kwa jina lake Jalali, ni yeye ndiye wa kwanza, mjuzi wa kila hali. Tupate la kujifunza la dini yake halali. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Elimu ya kidini hilo ni jambo faradhi, mijini na vijijini, sote tuitake radhi. Tukijipinda kidini yatatutoka maradhi. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Tuisome Qur'ani, kitabu chake Manani, kiloja nyingi shani, maneno ya akili. Ino yetu Qur'ani, maneno ya Rahmani. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Wazazi wanawe majumbani, siegeshe nyuma dini wala za kizamani. Watoto wende chuoni, wasitumwe mashambani. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Elimu ya dini mwangaza mwanadamu, na moyo huru na pia njema fahamu, na Mola atakunusuru kwa ulinzi wa kudumu. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Kijana kisoma dini, moyo huwa sambamba, adangani na shetani na maovu kumsomba, na akeshi magomani na misondo na kayamba. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Na akeshi magomani na misondo na kayamba. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Akeshi magomani na misondo na kayamba. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Imefika, tuishike na Pemba, tuipende kwa hakika, iangaze kila nyumba. Ikiwa hatutoshika dini itayumbayumba. Ayashimu Islamu, tuisome dini. Sote kwa pamoja, mikono tunainua, ya Rabbi tupe natija, tuepushe dua. Mbali kila moja, mambo mema kajaliwa. Ayashimu Islamu, tuisome dini.
Haya, wale wa university waje hapa, Raudha. Wale watu wa Raudha tumalize. Raudha. Wadogo kabisa wanasa ECD. Haya, watoto wa ECD ikubali. Haya, anzeni wakati kuisha.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Filu, ndovu, asadu, simba, hamiri, punda, khinzir, nguruwe, dhiibu, mbwa mwitu, dwabu, fisi, arnabu, kaa, thuban, nyoka, ankabut, nge.
Tumemaliza. Takbir. Haya, wakati wetu tumemalizia kwa wakati.
Tumalize. Sawa.
Kwa hiyo inshallah wakati huu ni wa wageni wetu tuliwatarajia kwa hamu. Tunawakaribisha, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumefurahika sana kwa mapokezi yenu na ukarimu wenu, na alhamdulillah tuko kitambo hapa Pemba. Tutaraji hawa kina mama sasa walokaa nyuma walikuwa ni wanafunzi na wao hapa wakitolea makasida, leo wamekuwa wakubwa na wao wana waume zao. Mwenyezi Mungu ajalie na wao waishi maisha mazuri na ya kheri na ya baraka. Ila kuwahimiza tushikamane na dini yetu, tusiyumbeyumbe, kwa sababu muhimu ni dini. Haya yote ya duniani, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hizi zilioko duniani zote tutaziacha. Hakuna mtu azikwa na nyumba yake, au azikwa na gari lake, au azikwa yanayokwenda ni yeye peke yake. Kwa hivyo tujitahidi kufanya mema, ngaa huko tukenda, inshallah tupate mapokezi mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru mashallah, tumekaa muda mrefu hapa, tulikuwa kwa muda mrefu tuko Pemba. Leo tunaweza kusema zaidi ya miaka 30, ambao wengi wasichana tulikuwa nao hapa sasa ni mamama, wana watoto au wameolewa, wameondoka hapa, na wazee wanaume kadhalika wameshughulika na mambo mengine. Alhamdulillah, hapa Pemba tulipoingia ilikuwa ni nyumba 5 au 6 tu Uislamu, lakini leo alhamdulillah tunaweza kusema nusu ya Pemba ni Waislamu. Ni hilo moja katika jambo la kheri sana, au vipi?
Takbir.
Ambapo ilikuwa nakumbuka mimi nilipojenga hapa, watu waliwahi kutufuata sema majenga bure tu. Hii ni eneo la Wakristo, yani Pemba ni zoni ya Wakristo. Kwa hivyo majenga Waislamu nyinyi ni kupoteza pesa zenu, hakuna hampati wafuasi hapo. Lakini kwa juhudi za mwalimu na nyinyi na ukarimu wenu na kufahamu haki, alhamdulillah leo tumeona umma huu wote ni Waislamu. Hilo ni moja katika jambo ambalo tutajivunia, na nimepata habari Ramadhani huwa pamejaa hapa kwa watu kufungua mwadhini na kufuturu, na yote mwenyewe Mama Harusi huwa akijitahidi pamoja na Mama Khadija. Lakini Mama Khadija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamchukua, hayupo tena. Tumewahi kuja hapa na yeye mara nyingi, lakini yeye sasa ni maiti, Mwenyezi Mungu amemchukua. Lakini Mama Harusi yupo na Mungu amweke, na kila saa tukimwelezea jambo la Pemba yeye huwa harudi nyuma, huwa tayari matandishi kila kitu.
Takbir.
Tukimwelezea mambo ya Pemba harudi nyuma. Hata msikiti huna aliopanua ni yeye. Pale msikiti mwalimu aliponishtakia ni mdogo, tukaupanua tukaufanya mkubwa, ni juhudi zake yeye Mama Harusi. Tumuombe Mungu, Mwenyezi Mungu amweke na ampe afya aweze kuendeleza mambo ya kheri kama haya. Na alhamdulillah tumekuja na zawadi zatoka kwake yeye Mama Harusi, ambapo kuna kanzu,
Takbir.
kuna mitandio.
Takbir.
Kwa hivyo sasa hiyo ni wizara ya Muhammad, atasimama yeye kugawanyia, kuangalia wale kina mama waliosoma mwanzo hapa waje hapa mbele, wale kina mama waliosoma hapa waje hapa mbele, tuna mitandio yao.
Ustadhi, ustadhi.
Wale wana kina mama wa zamani wale waliosoma hapa waje hapa.
Hapa kwenye laini.
Haya, nzoni kina mama.
Alosoma mwanzo hapa, wewe simameni nyuma hapo. Wote wote, hata wale walikuwa wasichana kutoka walioko wote waje. Kina mama wote. Wengi kwa nyumba tano. Alhamdulillah, hawa Alwi sasa ni kina mama walikuwa ndio wakitutolea kasida na kutuimbia hapa. Leo wamekuwa ni wazee sasa.
Mashaallah.
Alhamdulillah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, tuambie una lolote la kusema? Naam.
Ya kusalimu kala.
Salimia. Wataka mwalimu? Si huyu mwalimu yuko? Wavulana. Ngoja maalimu aje Muhammad atoe mitandio, ndio ajua mitandio yeye.
Haya, Muhammad.
Labda ni hiyo hapo.
Muhammad kwa.
Iwaje?
Yuaja yuaja.
Kila mtu atukue atakao, kila mtu atukue atakao.
Mchukue mmoja tu. Haya, mmoja mmoja. Akiondoka mwingine afuate.
Ah, chukua chukua.
Buibui hilo haya.
Ah, huyu ndio faa pale, maanake amevaa baya yeye.
Na wako huu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Mwingine. Mwingine huyu.
Inshallah kiume.
Kila mtu ana bahati yake ya Yuko pale.
Kike.
Unapata kisutu.
Nyingine hawakuzipenda, wewe unarudi nyuma.
Na hizi
Ndio huo. Hata bahati yako, wewe na bahati yako uchukua ende.
ndio hiyo.
Ndio mzuri sana huu mama. Kwa Kisomali.
Toa toa toa.
Kwa Kisomali.
Hakuna kazi za kike.
Kanzu ziko huko. Hizo hapo kidogo.
Rinda.
Ah, hiyo.
Hizo kanzu za kike.
Na uchanganya mwenyewe.
Mwambie hizo za watoto.
Hao wanafunzi hao.
Ah, wanafunzi.
Wale walimba mashairi waja hapa.
Wale wadogo wadogo wa kike lakini hizo za kike.
Na wa kike wale mashairi wa kike.
Za kike hizo.
Wa kike. Haya, wale wasichana waliomba mashairi hizi zake.
Wasichana hizo, wale wengine wadogo wadogo.
Wadogo wadogo lakini.
Zile zinamtosha mtu. Inamtosha.
Sogea hapa. Haya.
Angalia wadogo zaidi huku chini.
Hayo haikutoshi.
Walioko huku chini wadogo.
Hawa wadogo wadogo. Hapa ni wadogo, hata si lazima mashairi ustaz, wape wadogo wadogo wote.
Hawa. Oh, haya njoni hapa. Njoni wadogo wadogo. Haya, chukua wala rako.
Waona
Eh.
Hayo haimtoshi hiyo. Hiyo ndogo.
Yule mdogo kabisa.
mpe mwingine, mpe mwingine, mpe mwingine.
Hiyo unaona ustaz? Hizi ndogo zilikuwa kama haya.
Eh, mvisha.
Wadogo, wanawake.
Wale wadogo kabisa wako wapi?
Ambao wengine wako nyumbani, kama wako nyumbani.
Hata kama zichukue mahali utaangalia wadogo utawapa.
Kama una mtoto mdogo sasa hii.
Sikiza, hizo mtaangalia wadogo wadogo mtawapea.
Kama kuna sharobaro hili.
Ah, toa, kuna na kubwa, kuna za watu wazima.
Hizi ni nguo hiyo. Hii ni nguo. Hizo ni nguo ustadhi za wanawake.
Hizi nguo.
Watoe wape kina mama.
Nguo za wanawake hizo wape?
Oh.
Kina mama huku.
Mama. Wape wengine huku, wengine wape huku. Ambao wangosa mtandio, wengine wape nguo.
Wala. Bandi.
Hiyo ya kuvaa hawa wanawake, waweza kuvaa t-shirt.
Wala kina mama.
Mwalimu wengine kila wako huku kina mama.
Kina mama. Asa.
Hii ni nguo.
Mtoto mdogo. Kavala kamaro kavala mtu.
Ah.
Hiyo nguo ya kuvaa.
Raje tu raje. Mbona zile zile wale wengine wako wapi?
Jamani, hawa huku.
Kuna wengine bado.
Hizi ni za wanawake, ngoja ni wanaume, kuna kanzu zile, kuna kanzu za wanaume.
Wanaume zenu kanzu ngoja mwisho. Kanzu mwisho.
Hiyo ziko round.
Sasa yako ile. Oh.
Hayo nyingine ikutoshi, itatosha hiyo.
Kanzu mwisho.
Utapeleka ndugu yako kama ikutoshi wewe utampa nani? Hiyo ni shati. Hizi ni kanzu, ngoja kanzu mwanzo, ngoja kanzu mwanzo watu waondoke wanawake.
Suruali za mwana mtu hivi. Ah, yuma.
Bwana Chairman maliza.
Pole pole lakini.
Huko nyuma watu wapata huko.
Hiyo ni blouse hiyo. Shati.
Simameni kando, simameni kando.
Mguu ni mkubwa, bei ni mkubwa hapa.
Ah, hiyo ni nguo ya nini hiyo? Sasa kuna ukanda wake, niko na ukanda wake.
Ah, naangalia size.
Hiyo ni
Huyu ni mtu mkubwa huyu. Huyu hapa bado.
Leta hiyo. Leta hiyo kitu.
Mtu wa nini huyu? Ah, mvulana. Mvulana.
kike, mtoto wa kike hiyo.
Ni wa kike? Oh.
Hizo za wanawake hizo.
Wanawake zote?
Wanaume zao kando, wanaume zao kando.
Ngoja, nataka watoto wadogo wapange laini hapa. Sikiza, ukipata kama ikutoshi utabadilisha namba size yake sawa? Utatafuta mkubwa umpe na mdogo mkubwa tafuta mdogo wako sawa? Wasichana kama una ndugu yako kampe, kama angoja anza na huyu. Haya nenda.
Kama ikutoshi wewe utampa ndugu yako mdogo, sawa?
Mpe we, kama utampa mkubwa wako, haya nenda nikumata. Ngala watu wote wajua wakubwa wamepata. Haya bila kile. Maana kuna wengine wampata
Hiyo ni t-shirt ustadhi ya kuvaa.
shati ya mama mkubwa kama huyu.
Ya wanawake hiyo, ya wanawake eh.
Kibonde.
Na hapo huku msije bwana. Kaeni huko huko. Utaniangusha na mimi sasa.
Wache tu. Ah, ya wasichana. Vaa mali yangu. Ya mtoto mdogo ndio kuna anapenda huyu akina mama sawa? Akina mama uko nyuma. Mtoto wadogo ni hapa. Shika wewe. Ah, wewe nimekupa wewe. Wewe bado namjua huyu bado. Nenda.
Wapange foleni hao.
Wajua siko mchanganyiko.
Kuna zingine kubwa, zingine
Kama tu watoto pale kwa jikubwa.
Wazidi wa pilipili hao. Hiyo ni shati hiyo ustadhi ya kike hiyo.
Maku wasija ana huyu basi. Nanga huyu. Naangalia mbele bado kwa.
Muti. Wa ile go smart wewe. We, simama hapo kando mwanangu jokoliwa hapo. Simama hapo tata atakupa wewe. Wachapo stadi. Baba nzuri ule. Nini? Bidu wewe. Za suruale. Sabi ya bidu mwana. Ndaola kwa kana mara tuna stadi.
Haya.
Haya,
Haya, tayari, tayari bwana, tayari.
Feriji, tuangalie wakati mwingine sasa. Unajua mfano bwana.